Ingekuwaje kuwaje leo?
Yaani bahati mbaya kwa furaha nilionayo, hela niliyobaki nayo ni ya familia. Kwa hiyo usizidishe furaha ukatoa hela ya familia kwa migoli mitano afu familia wakaenda kulia. Kwa hiyo bahati mbaya sina hela, ningekutandika na kama 50,000.
Bwana bwana bwana.
Lakini bahati mbaya leo sina hela, maana mwanaume siku hazilingani.
Sasa imekuwaje? Kwa hiyo unaniahidi au inakuwaje?
Sitakuahidi, lakini siku yoyote mimi nitakupa, haina shida wala nini, lakini
Naona imeandikwaje hii? Nabii mkuu.
Nabii Mkuu Jodevi, ngurumo ya upako. Hii ni zawadi ambayo nimependa niitoe kwa nabii mkuu ambaye nilimwambia baba, tuombee tuweze kupata ushindi mnene na kwenye mashindano makubwa ya Afrika tuweze kufanya vizuri. Na hatua ya awali tumemaliza kwa ushindi mnene ambao tumekwenda kuandika historia mpya CAF. Maana yake ni kwamba Yanga sasa hivi hatutarudia makosa yaliyojitokeza. Ukirudia kosa ni makosa, lakini tunapoelekea ni kuzuri zaidi, kwa sababu investment ya GSM kiukweli tunaiona. Mayele ni mtu ambaye sijui ni yani nimuongelee vipi. Mimi nahisi kwa Mayele tumwache kwanza, maana tunahitaji tuende tukasomee Ulaya ili ndo tuje tumjadili Mayele, maana bila degree, bila PhD, bila mavyeti ya maana hatuwezi kummaliza Mayele.
Ni kwa namna gani Mayele anawapa raha? Kwa sababu kila mwana Yanga ukizungumza naye sasa hivi anasema bwana Mayele aisee ni tishio.
Of course, mimi binafsi niombe kwamba tusijisahau sana, ikawa Mayele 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 Mayele, tukasahau kwamba kuna wanaompa assist, kuna wanaompa ili aweze kufunga. Umeelewa? Maana yake ni kwamba naomba tuwapongeze, tutoe pongezi zote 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 kwa wachezaji wote. Vile vile tusiwasahau viongozi pia ambao waliweza kupambana kutoa pesa ya kumwaga kwa ajili ya kuweza kufanikisha usajili ambao msimu huu unakwenda kutufanya tunenepe. Lakini vile vile ningeliomba serikali ya Tanzania ituandalie madaktari ambao watatufanya tuwe na pima uzito kila mara, maana kila mechi tunaongeza uzito, kila mechi tunaongeza uzito kwa ajili ya unene. Unaona, mimi nilikuwa na mashavu ya hivi, mwaka huu mishavu hiyo niko nimenenepa vibaya mno. Yani tuna raha ambayo kiukweli Mungu mwenyewe ametukumbuka na wakati huu tunakwenda kufanya vitu ambavyo watu wengi wameshakariri kwamba huwa tunatolewa hatua za awali, lakini ukweli ni kwamba investment iliyofanyika, iliyotumika inakwenda kufanya maajabu na kwenda kuambia watu kwamba Yanga imebadilika, kwa sababu hatuwezi kurudia nyuma, haturudi tena Misri, tunakwenda huko mbele mbele Kanani.
Unakwenda mbele kwa mbele.
Mbele kwa mbele, hatuwezi kufanya makosa tena, na naamini tusijisahau sana wanayanga, tuendelee kumuomba Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu kwenye haya mashindano. Tuna timu kubwa mbele inayokuja. Tunakwenda kushinda na tunakwenda kucheza na atakayeshinda mechi ambayo sijui nadhani itacheza kesho kama sijakosea. Kwa hiyo wale ni wakubwa kuliko hao Zalan, wana pesa, wana uwezo, na kwa kuwa wale tunakwenda kucheza nao, imebaki sasa sisi wanayanga tuwaombee wachezaji wetu wapate afya njema, tuwaombee viongozi wetu wanaowaandaa kisaikolojia ili tuweze kufika mbele zaidi. Na safari hii naamini kwamba wanayanga hatutalala bila kuomba, tutawaombea kina Mayele, tutawaombea kina Aziz Ki na Morrison tunamuombea kwa sababu ana injury, tunamuombea Juma Shabani, tunamuombea Aucho ili waweze kurejea, tuendelee kupata furaha zaidi.
Umezungumzia magoli tu lakini hujazungumzia mtanange ambao umeushuhudia siku hii ya leo.
Binafsi ilifika hatua sisi kama mashabiki tukaa tunamuomba Mungu basi wasiongezwe la sita. Tukaa tunaomba Mwenyezi Mungu, kuna muda fulani nikudokozee. Tulikuwa tunaminya. Kuna vitu tulikuwa tunaminya ili Yanga wasifunge tena magoli. Kwa hiyo tuliona furaha imezidi na tutaweza, yani tutaweza tukazimia kwa ajili ya furaha.
Kwa nini?
Kwa hiyo tukaa tunaomba Mayele asiongeze lingine la sita.
Na kwenye ligi kuu ya NBC furaha hii itaendelea?
Sasa mimi niombe tu kwamba kuna jambo moja la kujifunza.
Na jambo moja ambalo tunatakiwa tujikumbushe sisi wenyewe na tujiulize, kwa nini mashindano makubwa kama haya ya CAF tunampiga mtu goli 9 kwa mechi 2, alafu kwenye ligi tuna delay delay kidogo. Kwa hiyo mimi niombe kwamba tunapopata nafasi tujaribu kuangalia namna ambavyo wachezaji wetu wajitume ili kuweza kumwadhibu mtu goli kama hizi. Ndani ya mechi moja tuna uwezo wa hata Simba aliponea chupuchupu kupigwa goli 5, lakini bahati mbaya ikatokea tukapata 2-1. Sasa uwezo tulionao, quality ya wachezaji tulionayo, hakika tuna uwezo mkubwa ambapo tunaweza tukampiga mtu goli 18 hapa ndani.
18?
Kwa sababu nina uhakika tuna uwezo. Wewe unamjua Aziz Ki, unamjua Mayele, unamjua Lomalisa, watu hatari, unamjua Bangala wewe, watu balaa, unamjua bwana mdogo nani Dickson Job, unamjua bwana mdogo Shomari Kibwana, hao watu hatari. Kwa ukija kuangalia haya majina ni majina ya wachezaji wenye uwezo ambao wanafiti kabisa kutupatia matokeo mazuri kwa timu yoyote ambayo itakutana na Yanga.
Sawa, kila la heri.
Nashukuru sana.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.